68 days today sober. Day 1 without weed, without jaba and without anything with nicotine. Wacha niwaambie. Mnasemanga kuacha pombe ni ngumu. Kuacha pombe si ngumu walai. You can argue with me all you want. Unaona kuacha kitu iko na nicotine, anything with tobacco substance in it, whether ni ndovu, whether ni Chaves, whether ni sigara, whether ni shisha, anything that has nicotine in it, itakufanya uchizi guys, sikudanganyi. Unajua nimekuja nikakaa hivi, nikafikiria, nikaona when I stopped drinking alcohol, it's been over 2 months now. Yes, I was chewing khat before and I was smoking weed before. But sasa tangu niache pombe, I'm leaning so much on these things. Nimekuwa sasa nikitaka, when I feel the urge to drink, I chew khat. When I feel the urge to drink, I stone. When I feel the urge to drink, najipata maybe nimeenda huko, nimepatiwa something with, nimekula maybe ndovu ama kubel, because I don't smoke cigarettes. And I used to eat Chavis, but I stopped. So I have realized I am substituting one substance with another substance. So nikaamua, since niliamua nataka kuget clean, hauwezi kuwa uko clean in pieces. Okay, I know I'm healing from so many substances. Na nilikuwa nimesema naacha moja moja. Ilikuwa imebaki pombe, bangi na jaba na saa zingine kandovu hapa na pale. So nilikuwa nimesema naacha moja moja, but nikaona kuacha moja moja ni ku waste time. Si nishikanishe tu hizi vitu mara moja. Kama ni kuteseka niteseke mara moja, ni heal mara moja, nikae tu fiti mara moja. 'Cause I heal from alcohol for a year, then I start healing from jaba for a year, then I start healing from weed for a year. Hizo ni miaka 3. How about nibebanishe hizi vitu tatu mara moja, ni heal from all of them at the same time? But wacha mtu asikudanganye. I have used so many substances na nimeziacha, lakini kama kuna yenye imenikula kichwa ni kuacha shada walai. Hey, sasa nasikia kichwa inapiga nda nda nda. Alafu my eyes are so watery. Macho zangu zinamwaga tu machozi zenyewe. I'm feeling nikiwa so demotivated. Uzuri leo sijaenda kazi. Niko na hasira mbaya. Mtu sahii akanikanyanga vibaya walai anaweza nitambua. Niko na hasira mbaya. I'm feeling so demotivated. Appetite iko out there over the roof. Na si eti sina pesa. 'Cause if I wanted ningeendea shada. Na hakuna mtu anaweza nichapa juu ni life yangu. But I choose not to. And I always say the first day is always the hardest. Leo ndio the first day. Sija stone leo. Sijaguza kajaba na ni Sunday. Na sijaguza kandovu. Lakini kichwa yangu kama naweza kupea uibebe, unaweza nirudishia. Juu venye nasikia tu inapiga boom, boom, boom. But kama nimekaa, kama nilitoboa kuacha pombe, it is now 68 days. Unataka kuniambia hizi zingine ndo zitanishinda? As I say, we are here to brag about God. I think I am at a point in my life, I have stopped surrendering my life to drugs. I want to surrender my life to God. Na juu kukiwa na Mungu hizi vitu zingine zote zinawezekana. Even the Bible says, seek first his kingdom and everything else will be added unto you. So ni ati nikikuwa na stress navuta kabangi. Mtu akinikasirisha nakula kajaba. Nikikuwa na stress kidogo kapombe. Sasa nikikuwa na stress I go to God, napiga magoti namuelezea shida zangu, ana perform. Anyway, let's see how this goes. 68 days sober from alcohol. Day 1 without alcohol, day 1 without weed, day 1 without any tobacco substance, any weed, any jaba. Wacha tuone venye kanaenda. We are here to brag about God kama kawa.